Kwa majina naitwa Mohamed Abdalla Mohamed, ni afisa elimu mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kiujumla tunaweza tukasema kwamba watoto wa kike wanaweza kuwa salama katika kuepukana na kupata ujauzito hasa katika kipindi ambacho walipokuwa likizo, kwamba inawezekana sana. Kwanza, jambo la mwanzo ambalo sisi wazazi tunaweza kufanya hilo jambo liwezekano, hasa sisi walimu tulipokuwepo maskulini, basi kwanza ni kuwapa elimu watoto kwamba wanapopata muda lazima wanapopata muda wanapokuwepo majumbani wawe free, lakini wafanye yale mambo ambayo yanafanya yawe mazuri. Wasirande rande ovyo, wasifanye mambo ambayo hayawastahiki kufanya. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sasa kwa wazazi, kwa watoto wenyewe. Watoto wenyewe lazima wanatakiwa wajitambue, hasa katika kipindi hichi chetu hichi cha ulimwengu wa sasa na teknolojia. Nadhani kila kitu kinajulikana, kila kitu kiko wazi kabisa. Watoto wanafahamu mambo mengi. Kwa hiyo kile wanachokifahamu basi wajue kwamba sisi ni watoto na hatupaswi kufanya mambo ambayo hayatustahiki kufanya. Lakini jambo la tatu, watoto wanaweza kujikwamua na kuwa salama kabisa na kutopata hizi mimba za utotoni ni sisi wazazi. Wazazi tunapaswa kuwasimamia watoto wetu, kuwaongoza vizuri wanapokuwa katika likizo, kuelekeza katika yale mambo mazuri na all in all kuweza kufanya kwamba watoto hawa tunawafuatilia nyendo zao na michezo yao na maeneo yao ambayo wanakwenda na kuepusha na kuwakutanisha katika makundi ambayo hayastahiki kukutana. Kwa hiyo tukifanya mambo hayo, tunaamini kwamba watoto hawa wanapokuwa likizo wanaweza wakawa salama kabisa na wasipate ujauzito. Lakini jambo jingine ambalo linaweza likafanya watoto wasipate ujauzito wanapokuwa kipindi cha likizo, jamii yenyewe. Jamii yenyewe lazima iwe na mikakati thabiti kabisa katika kuwalinda hawa watoto. Wakionekana tu watoto wanaelekea kwenye mambo ambayo sio mazuri kufanya, basi wanatakiwa wawakataze na wasikae, asijione mtu kwamba mimi mazali si mtoto wangu, siwezi nikamuopoa katika mambo kama hayo. Tukumbuke kwamba mtoto wa mwenzako na wewe ni mtoto wako. Kwa hiyo kama unavyompendelea mtoto wako apate mambo mazuri, basi umpendelee mtoto wa mwenzako apate mambo mazuri pia. Kumbuka kwamba kufanikiwa kwa mtu mmoja katika jamii basi ni kufanikiwa kwa jamii nzima. Kwa hiyo lazima tunapaswa kusaidiana kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanakuwa salama katika kipindi cha likizo na hatimaye kuona kwamba wanaporudi skuli zilipofunguliwa, basi walimu wanapata nafasi nzuri ya kuweza kuwaendelea kuwasomesha na hatimaye kuweza kufanikiwa katika elimu yao.